Mkuu wa Mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Dr. BATILDA BURIAN ameridhishwa na hatua ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ya sekondari wilaya ya Kaliua.
Lakini kwa kipekee kabisa mimi niwapongeze sana. Nimeiona teamwork. Mahali popote tunafaulu tukiwa na mahusiano ya karibu na ushirikiano, tukafanya kazi kama wamoja. Na ndio maana watu wanasema wanaopiga mwingi wanaopiga mwingi, ni kwa ajili ya ile teamwork na kuonana. Napongeza sana Kaliua, Mheshimiwa DC na timu yako, mnafanya kazi kwa kuonana vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na madiwani, mnafanya kazi vizuri, lakini chama kiko karibu sana na wananchi, kiko karibu sana na serikali, na ndio tumeona nguvu kubwa na mafanikio makubwa yaliyotokea hapa.
Dr. BATILDA amebainisha hayo alipofanya ukaguzi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari za Ukumbisiganga, Zugimlole na Ugunga, kuwa mafanikio hayo yanatokana na umoja na mshikamano wa viongozi wa wilaya hiyo, na wakati wote Kaliua imekuwa kinara.
Shule inaonekana ni nzuri, ujenzi unaenda vizuri, lakini pia ripoti ni nzuri, na kwa kweli Kaliua huwa mnatufurahisha sana, mko katika vinara.
Mkuu wa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Paul Chacha amemhakikishia mkuu wa mkoa ujenzi utakamilika kwa wakati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo hayo uliyotupatia sisi tumeyapokea, lakini pia niendelee kukuahidi haya madarasa yote wala hautasikia kwamba tumevuka deadline.
Safi kabisa.
Tutamaliza kabla ya deadline.
Asante.
Halmashauri wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Jafari Lufungija amemuomba mkuu wa mkoa kufikisha salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais Samia kwa namna anavyoendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo wilayani humo.
Tumepokea fedha bilioni 2 na milioni 100 kutoka kwa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo wananchi wa Kaliua limewapunguzia adha ya michango. Awamu ya nyuma wananchi walikuwa wanalazimika kuchangia hata kipindi cha masika, lakini leo tunaona miradi inatekelezwa na watoto wetu wanasoma. Tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwamba tunaridhika kweli kwa kazi nzuri na namna ambavyo wananchi tunapata huduma.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua ndugu Jerry Mwaga ameahidi kushughulikia changamoto zinazojitokeza kwa kutumia mapato ya ndani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo tumeona changamoto ya matundu ya vyoo, lakini pia na miundombinu mingineyo, sisi tuseme tunaelekea kipindi cha bajeti sasa hizi, maandalizi ya bajeti ya halmashauri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutaichukua kwa kipaumbele kama tutatengea ili tuje tujenge matundu mengineyo ya vyoo, lakini pia kukamilisha maboma ambayo yalikuwa yameshaanza tayari.
Sawa sawa. Kamilisha maboma.
Ndio.
Mradi huu wa ujenzi utakapokamilika utakuwa na faida zifuatazo: kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu darasa la saba kuweza kujiunga kidato cha kwanza 2023, wananchi kuona waziwazi kuwa serikali yetu ya Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyotekeleza miradi na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla.